Ulikuwa unaongea na nani? Hii sasa hii simu naenda kuiuza mimi.
Jamani, mume wangu niache.
Nitakupiga. Alafu mimi sitaki kuonekana mbaya kwenye jamii.
Baby, mbona leo umenipigia kwenye namba ambayo sielewi? Sijui namba ni ya nani ile. Nashangaa tu simu inaita. Namba ya nani ile?
Nimeanzima tu pale kwa rafiki yangu. Namba nilikuwa nimeikalili, nilikuwa nasema.
Na simu umepeleka?
Simu nilipokonywa na mume wangu. Yaani huwezi amini kanikuta naongea na simu. Nilikuwa nimejificha sehemu, sasa sijui alitokea vipi. Kaa mzimu tu vu, kaipokonya simu. Na akasema anaenda kuiuza.
Yaani simu nimekununulia haina hata mwezi, tayari imeenda.
Bahati mbaya mimi sikutegemea kama angenikuta nayo vile.
Kwa hiyo wakati anachukua simu unasema kwamba aliyeyuka yeyu, ukashindwa hata kumfuata. Eh?
We, hey, mkali huyo unamjua? Kanitishia wewe unaenda kuiuza. Nikamwambia sawa. Ila si una hela bibi wangu utaninunulia nyingine.
Usijali. Vitu vidogo hivyo. Na unakumbuka ulivyokuwa unakuja hospitali kipindi kile? Kama unavyojua kazi zetu ni za serikali. Kwa hiyo mishahara yetu tunategemea mpaka mwisho wa mwezi.
Sawa, mimi haina shida, utaninunulia iwe kubwa zaidi ya ile.
Kwa hiyo nikipokea mshahara wangu ile mwisho wa mwezi tu nikupeleka shop, unaenda unachagua mwenyewe. Sawa.
Hayo ndo mambo. Hicho ndo nilikuwa nasubiri nikisikie.
Mke wangu Zakia, si ndo wewe jamani? Au unafanya nikajua macho yangu yananisaliti. Eh?
Sasa nilikuwa nampa dozi.
Dozi eh? Kwa hiyo ulikuwa unampa dozi.
Kuna dawa alikuwa ameniletea. Jamani,
Eh?
Yani huyu
Kwa hiyo wewe ulikuwa unampa dozi.
muache tafadhali, muache.
hamna, yani ngoja.
Hamna shida. Yaani wewe usiongee kitu.
Ngoja.
Nitawachanganya wote, nitawachanganya wote. Naomba uniache mke wangu Zakia. Mke wangu Zakia, naomba
Sikia sasa, sikia.
Sikia, sikia, sikia.
uniache.
Haya, sikia, muache kwanza.
Mke wangu Zakia, naomba uniache.
Haya, muache tuongee. Muache kwanza.
Tuongee kuhusu nini?
Muache kwanza tuongee. Haya. Haya.
Yaani wewe tutamalizana nyumbani, nakwambia tutamalizana nyumbani.
Sawa, sawa.
Oya, sikia. Huyo akija simtibu.
Yaani wewe umejichanganya hapa, hii njia ulioingia sio. Nakwambia wewe unajifanya dokta wewe.
Oya.
Wewe unajifanya dokta.
Mimi mwenyewe muuni kitabu.
Wewe unajifanya dokta. Mimi nitakuwa nesi nakwambia.
Oya, ulivyonikuta na yale makoti meupe ukafikiri sisiwezi.
Haina noma.
Njoo.
Mimi nitakuwa nesi nakwambia.
Twende basi basi.
Na wewe utaenda kunieleza vizuri.
Vipi mdogo wangu?
Da, safi tu kakani, wewe acha tu.
Vipi?
Sio poa.
Kuna nini tena?
Yaani hata sieleweki, yaani mambo yaliyoko huko nyumbani vinavyoendelea hata sio usawa.
Tuingie basi ndani au?
Asante, tuishie tu hapa hapa maana ni kama bahati tu nimekuona hivi ninapita. Tunajua tena na wewe nyumbani hivi kandaandae mazingira.
Alafu kwenye simu upatikani.
He, hapo hapo. Simu, shemeji yako kanipokonya simu, akasema anaenda kuiuza. Yaani sasa sijui unanisaidiaje.
Okay, sawa. Hilo halina shida. Mimi nitakupa simu yangu.
Afadhali. Asante, yaani hata hiki sio mbaya. Halo.
Baby niambie.
Habari?
Salama tu, sijui wewe huko.
Mi niko poa, sijui wewe.
Mimi nipo tu.
Nzuri kabisa. Nilikuwa nataka nikwambie uje nyumbani. Hayupo leo uhuru. Uhuru wa manyani, si unajua mbwa akitoka fisi tunajitawala.
Aya, sasa hivi sawa, uwai basi. Aya, poa.
Nyinyi wanawake mkoje nyinyi? Yaani unakuta mtu unajicomment unampenda mtu afu bado tena anakuletea mazegamu watu yaani anakuletea mazingaombwe uelewi mtu. Yaani maisha yenyewe magumu bado mtu anakuchanganya tena. Yaani leo huyu boy atanitambua, nitakuja kumfanya kitu kibovu. Yaani tutaonekana watu sio poa katika hii jamii. Ghadhabu, nashindwa hata cha kuongea. Yaani nakwambia leo atanitambua. Leo zangu ama zake. Yaani kila siku mnanifanyia mchezo wa kipumbavu kama hivi. Hivi mnanionaje nyinyi? Mnanichukulia poa poa eh? Mimi nishaua kabisa nikaenda jela. Yaani nakwambia leo atanitambua. Si ndio huyo kafika boya yako. Sasa tulia kama hujui kitu kinachoendelea. Kuwa mpole hivyo hivyo, nenda kampokee. Afu atanitambua leo kwamba mimi ni mimi au yeye ni yeye.
Karibu.
Baby wewe. Kwa tuingie ndani au?
Ya, karibu ndani.
Ngoja watu wa ofisini wananipigia simu hapa. Simu, shit. Hello. Kuna wagonjwa wawili? Nakuja sasa hivi. Baby, sikia. Mimi ningeingia ndani. Lakini utanisamehe. Nataka niwahi huko ofisini chapo.
Sawa, haina shida.
Sio ninapokupenda baby.
Haya, kwa heri.
Okay.
Haya, bye.
Yaani ningemfanya kitu nimembaka. Yuko wapi? Yaani nasema yuko wapi?
Unaniumiza.
Binti.
Be.
Kwa hiyo umesema shida kubwa sana ni mtoto.
Ndiyo, shida kubwa ni mtoto.
Miraji unamfahamu?
Miraji?
Yeah.
Ndiyo, ni rafiki wa mume wangu. Sasa sijajua umemfahamia wapi.
Oh. Miraji ni mtu ambaye yupo kwenye ubalozi wenu pale mtaani na nimemfahamu kupitia huo ubalozi. Binti mrembo, eh? Una sura nzuri, una rangi nzuri. Inawezekana vipi usipate mtoto? Eh?
Ndiyo dokta, shida yangu mimi hasa ni mtoto kabisa, na hili tatizo limekuwa kwa muda mrefu kwenye ndoa yangu na sijapata mtoto. Kama kuna uwezekano wote unaweza kunisaidia dawa nikatumia nikapata mtoto.
Unataka dawa eh? Kwa hiyo umesema shida kubwa ni mtoto.
Ndiyo, shida yangu kubwa ni mtoto. Daktari, mimi siumwi huko.
Tulia. Wewe shida yako si dawa. Hmm?
Ndiyo.
Sasa.
Pendo langu ni la dhati.
Binti, uje tuongee kwa nje. Sawa?
Auntie, umeenjoy? Kilichotokea hapa naomba kiwe siri yako.
Sawa.
Alafu mwisho sasa
Ndio.
uje baada ya siku 30. Tumeelewana? Okay. Unaweza kwenda. Auntie, naona leo umewahi kuja sana.
Ndio, ni kawaida.
Oh. Naona umekuja na mgeni.
Ndio, ni mume wangu.
Mambo vipi kijana?
Safi bwana, habari yako dokta?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Tumekaribia bwana.
Okay. Auntie,
Abe.
kama nilivyokuelekeza jana,
Ndio.
zile dawa utachukua hapo reception hapo. Kijana, si umemwona mtu wa reception hapo?
Ndio bwana.
Utawaandikia maelekezo kadhaa, alafu hizo dawa utakuwa unatumia asubuhi na jioni, vidonge viwili, sawa?
Sawa.
Unaweza kwenda sasa. Hatari. Kaja na mume wake sasa.
Mume wangu.
Nini lakini?
Kwani ugomvi?
Mimi naangalia movie bwana.
Nisikilize, kuna kitu nataka nikwambie dakika 3 tu.
Kitu gani? Si nimekwambia naangalia movie lakini mbona unanisumbua?
Nilikuwa nataka nikwambie kitu muhimu sana.
Unataka kusema nini?
Kwani siku hizi imekuwa ugomvi au?
Sio ugomvi, mimi naangalia tu movie hapa, nikishamaliza tutaongea.
Basi dakika chache tu nisikilize.
Si nimekwambia lakini naangalia movie. Mbona lakini wewe sio muelewa? Mimi mbona nakuelewaga lakini?
Basi nipe dakika 2.
Una dakika 5. Kwa sababu utanichelewesha huku mimi. Alafu hii yenyewe si unajua limo. Semaje?
Kwani umesikiaje nina mimba?
Kama sijaelewa hapo unasema?
Nina ujauzito.
Mwacha masiala yako bana. Unajua mimi nishachoka masiala yako.
Kweli bwana, kama unabisha twende hospitali.
Acha utani wako bana.
Kweli serious. Mimi nakwambia ukweli, kitu kiko really.
Hivi mbona una utani wewe mwanamke?
Serious, kama unabisha tumpigie daktari tumuulize nilienda hospitali nikapima nikaonekana na ujauzito.
Hizo habari zimeanza lini?
Ndio nakwambia saa hizi.
Kwa mke wangu na ujauzito.
Eh.
La nasoma.
Sawa. Aya, sawa, haina shida. Nilikuwa nimekuja kuangalia angalia hapa, maana chakula nimeshaivisha tayari.
Ah.
Nilikuwa kuangalia angalia kama upo huku.
Haya twende nikale ndo nile. Maana na njaa zote. Naomba hiyo simu. Naomba hiyo simu. Mbona unataka hadi nitumie nguvu? Ulikuwa unaongea na nani?
Hey, jamani, niachie simu.
Ulikuwa unaongea na nani? Hii sasa hii simu naenda kuiuza.
Jamani, mume wangu niachie.
Nitakupiga. Alafu mimi sitaki kuonekana mbaya kwenye jamii.